No. Bam, bam. Kushoto kulia tu. Hatuna vitendea kazi. Mitaani watoto wapo kibao ambao nawafundisha, lakini huwezi kuwafundisha watoto 13 kwa glavu moja na padi moja. Kwa jina naitwa Monica Mwakasanga. Mimi ndio mwanamke wa kwanza mpiganaji wa ngumi Tanzania. Kabla ya yote kuingia kwenye boxing, nilikuwa napenda sana michezo. Baadaye nikajiunga na karate. Namshukuru Omari Azidu, alikuja Kyela, alikuta ninafanya mazoezi ya karate. Achana na huu mchezo wa karate, mimi nataka nikufundishe ngumi. Mimi nikamuuliza nikasema, mbona nasikia tu wazungu ndio wanacheza ngumi, sisi tutawezaje? Basi nikashukuru, akanifundisha ndani ya mwezi mmoja na siku 5. Akamleta yule dada Teresia Kapinga. Na watu, kwa sababu watu walikuwa na mshangao na mwinuko kwa Kyela, walishangaa sana, watu walijaa vibaya mno. Baba yangu mimi akusita sana, kwa sababu naye alikuwa bondia Zambia zamani. Amecheza sana mchezo huu. Cha kushangaza, baada ya kulisi watoto wa kiume, nikalisi mimi mtoto wa kike. Hakutaka kunizuia kutokana na kwamba alikuwa anaona nina uwezo, alafu vile vile ni mpenzi wa michezo, ninapenda sana. Katika maisha yangu mimi ni hela ambayo naweza nikasema nimelipwa na nikakaa nayo mkononi ni shilingi 30,000. Lakini hela asilimia kubwa hela zilikuwa nilikuwa silipwe. Natamani hata kama mimi miaka ingekuwa inarudi nyuma, mimi mwenyewe ningesema afadhali na mimi niendelee kufanya nini? Kuchapa, kutokana na kwamba sasa hivi mchezo wa ngumi una faida, ambapo sisi wa zamani hatujaichezea milioni 10, hatujaichezea milioni 20. Umeona? Tumeambiwa kila mkoa tukafundishe ngumi, tutafundishia nini? Natakiwa glove, natakiwa pad, mapunching bag. Haya, utaenda mkoani kwenu, kwa mfano Kyela, mabondia wanahitaji sana. Sasa wananihitaji hata kesho nikafundisha. Nitafundishia nini? Vifaa sina. Umeona? Inatakiwa niwe na kitendea kazi kama serikali. Sasa nikiwa mwanzilishi wa ngumi, kwa nini serikali isinisaidie? Siombi kwamba labda nijengee nyumba, hapana. Kibanda nilicho nacho kinatosha. Nisaidie vifaa nikuze wengine sasa.
Tu unapiga bamba. Tu. No. Bam bam. Kushoto kulia tu.
Wa kwanza ndio alikuwa bondia mzuri sana, lakini bahati mbaya ametangulia mbele zake katika mazingira ya kutatanisha. Alifariki ghafla tu. Yule ndio alikuwa bondia mzuri na amecheza sana na yeye. Alikuwa anaitwa Salome. Kwa hiyo kila mtoto na kipaji chake. Huyu netball, huyu mpira wa miguu. Aliyependa ubondia ndio ametangulia mbele zake.